Inasema Yesu ni mtakatifu. Biblia inasema Yesu ni mtakatifu. Qurani inasema Muhammad ana dhambi. Soma andiko, sio mimi.
Bismillahi rahmani rahim.
Twende.
Ne inasema, jua ya kwamba hakuna abuduaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu,
Inasemaje? Mtume, jua ya kwamba hakuna aabuduwe kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
naomba msamaha kwa dhambi zako
Omba msamaha Mtume wenu anaambiwa aombe msamaha kwa dhambi zake.
na dhambi za Waislamu wanaume
Ukitaka dhambi za Muhammadi takuonyesha leo. Ehe,
na dhambi za Waislamu wanaume na Waislamu wanawake
ndiyo. Kumbe Mtume Muhammadi anaomba msamaha kwa dhambi zao.
kwa dhambi zake.
Waislamu wanaume wanavaa, Waislamu wanawake wanavaa.
Wana dhambi, wana dhambi.
Sasa nani atasaidia mwingine? Lakini Yesu hana dhambi. Kwa hivyo Yesu ni muombezi, hana dhambi. Kwa hivyo mpaka Mtume Muhammad akasema, hebu nipe Alulu al-Marjani, hadithi ndio iko juu yako hapo, hadithi ya 95. Mtume Muhammad akasema, hata mimi mwenyewe nitaiweka nafsi yangu mikononi mwa Yesu.
Kurasa wa 50.
Tena nasema huyu Yesu ndiye atakuja kuhukumu. Sasa Mtume Muhammad anakuja kuhukumiwa, mwenye kuhukumu ni Yesu. Na ni maneno ya Mtume.
Inasema hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama,
Inasemaje? Ndiyo. Safi. Amesema Mtume Muhammad, naapa
naapa kwamba nafsi yangu iko mikononi mwake, karibu atateremka kati yenu mwana wa Maryam, atahukumu kwa uadilifu, atahukumu kwa uadilifu.
ndiyo, hey, atafanyaje? Mtume Muhammad anasema nani atahukumu?
Yesu Kristo.
Sasa mimi nimwache mwenye atahukumu watu niende kwa yule atakayehukumiwa na mimi? Inawezekanaje?
Haiwezekani, haiwezekani.
Inawezekanaje? Sasa nauliza Biblia, ni kweli wewe Yesu ndiye utakaye hukumu watu? Nisaidie Wakorintho, Timotheo wa pili 4 mstari wa kwanza.
Inasema hivi,
Yaani mimi nimwache Yesu kwa hii? Abadan, itawezekana.
Timotheo pili 4 mstari wake wa kwanza.
Inasemaje?
Biblia inasema hivi, samahani tu kidogo, inasema na kuagiza mbele za Mungu
Ndiyo, inasemaje? Na kuagiza mbele za Mungu
na mbele za Kristo Yesu
na mbele za Kristo Yesu,
atakayewahukumu walio hai na waliokufa, walio hai na waliokufa, na Yesu Kristo, na Yesu Kristo,
eh, atawalio nini? Eh, watahukumiwa na nani? Watahukumiwa na nani? Walio hai na waliofanyaje?
na waliokufa.
Na Mtume Muhammad anafanyaje?
Amekufa na Yesu Kristo.
Atahukumiwa na nani? Nimwache Yesu mimi? Yesu anafaa kufuatwa na watu wote, maana yeye ndiye amepewa mamlaka yote. Mtume Muhammad hana mamlaka, na nitatoa dalili.